Kila siku ni moja ya pati yangu kutangaza nchi yangu. Ndio maana hata nilivyofanya, kama nakumbuka kipindi changu cha wedding, nilifanya sehemu nyingi, lakini Tanzania ikawa finali na ikabidi wageni waje wengi. Nadhani tuliingiza wageni zaidi ya 200 kipindi cha harusi, ambao wote walikuwa walilipia visa, wote walikuja kama wageni. Nadhani kuna kitu kilikuongezeka kama kwenye taifa. Kwa hiyo naweza nikasema hiyo ni kazi yangu na nitaendelea kuifanya. Na uzuri sasa hivi Mwenyezi Mungu asaidia, familia inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo nadhani nchi yetu itazidi kutangazika vizuri kwa njia nyingine, nje ya kuwa mimi baba wa familia, lakini pia nchi yetu watu wataitambua zaidi. Na naamini kuna kitu kimeongezeka baada ya kitu ambacho kilifanyika pale.
Sawa, neno moja kwa sababu vyombo vya habari vipo hapa kwa wale wote waliokupongeza kuhusu kupata mtoto Rakim, Prince Rakim.
Mimi nashukuru sana kwa kweli, Mungu ni mwema. I'm so happy na nashukuru kwa kifupi. Hata lakini sina maneno mengi zaidi.
Utakuwa na tashtiti zozote za kwenda kumuona mtoto kama zile tashtiti za kwenye harusi mlipokuwa mnaenda Nigeria?
Ya waendelee kunifuatilia. Kumbuka ni mtoto wangu wa kwanza. Na furaha sana. Kwa hiyo mambo Mwenyezi Mungu tu atupe uhai na nguvu, lakini mambo yako mengi zaidi.
Shiriki kwenye uzinduzi wa documentary ya Dar es Salaam. Wewe ni mkazi wa hapa, unaijua vizuri Dar es Salaam. Ulichokiona unazungumziaje?
Kwa kweli imefanyika kazi nzuri sana. Pongezi kwa watu wote ambao wameweza kufanikisha hii documentary. Na nimeona maeneo mengi sana Dar es Salaam, nayajua mengine, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo nimeviona pale nilikuwa hata mimi mwenyewe sijui. So sisi kama Watanzania kwa ukweli tukiendelea kufanya vitu kama hivi, na mimi hata watu wa nje wengi watajua hivyo vitu. Mimi ni mtu mmoja ambaye napendaga sana muda nakuwa nimemaliza kazi zangu kupumzika, kwenda sehemu tofauti. Naenda sana Zanzibar, Dar es Salaam, sehemu kidogo tofauti tofauti. Na hiyo mara nyingi ninapofanya hivyo naona jinsi gani watu wa nje wanasema bwana, nataka nije hapa, nataka nije hapa, nataka kwenda, kwa ni nzuri pia hata kwa utalii wetu wa ndani zaidi. Lakini kwa leo kazi imefanyika vizuri sana. Kwa kweli nchi yetu ni nzuri sana, ina vitu vingi sana ambavyo inatakiwa tuviongelee na kuvipigia kelele kwa kweli.
Wewe ni miongoni mwa Watanzania ambao na msanii uliyepata bahati ya kuleta wageni wengi wa Kinigeria hapa Tanzania. Pia umekuwa ukipeperusha bendera kwenye mitandao kwa sababu ya uhusiano wako na mke wako. Kwenye hii documentary na mengine utatumia nafasi hiyo hiyo pia kutangaza zaidi ama kufanya nini?
Ya, mimi kila siku.
Ya bana, mambo ni gani? Mambo ni vipi? Tuko Mlimani City na tumekutana na dada yetu kabisa Shilole. Dada, habari?
Habari yangu kama yenu. Yes, tell me.
Bana, kwanza kabisa tunakupa pongezi kwa sababu wewe ni moja kati ya msanii ambaye ulijitokeza kuweza kutia nia ya kuwania ubunge wa viti maalum, lakini bahati haikuwa upande wako. Kwanza hongera kwa hilo, lakini pia tunatamani kujua uthubutu wako hasa ulilenga kitu gani, kwa sababu sio mara ya kwanza Shilole kuweza kujitokeza katika siasa.
Uthubutu wangu ni kwa sababu ninathubutu na ninataka kufanya vitu kwa ajili ya maendeleo ya jamii yangu. Yes. Ndio nimekujibu au ulikuwa unataka? Mtu akishathubutu. Je, wewe ulithubutu?
Sikuthubutu.
Basi wewe mimi unatakiwa uniheshimu sana.
Yeah, ndio maana nimekupa hongera.
Sababu nimethubutu. Nimefanya kitu kikubwa lakini muda bado hujafika. Kwa kila kitu kitakuwa sawa. CCM ni chama kikubwa, kina vitu vingi sana. So tunatakiwa kuwa watulivu sana. Au sio?
Yeah.
Alafu mimi ni mwana CCM ndaki nakipenda chama changu. Kwa hiyo nikikosa hapa kuna mahali tu nitapata. Yes.
Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema, tuliona kuna baadhi ya watu baada ya kushindwa ama kukosa nafasi wakaamua kuondoka kabisa kwenye chama.
Kwanza mimi tu kitendo cha chama na sekretari kuu ya taifa kukaa na kukubali kurudisha jina langu na kwamba Shishi aende akagombee Tabora, hiyo ni heshima kubwa sana ambayo nchi imenipa. Kwa hivyo ni kipimo kinachoonekana kwamba mimi tayari nimeingia kwenye mfumo na ninakubalika. So mimi ninafurahia na nipo kwenye sehemu ya kuendelea kujifunza na kuweza kufanya vizuri zaidi.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao mmejitokeza katika tukio hili na kwenye documentary maalum ambayo imeandaliwa kuonyesha ya mambo ambayo yamefanyika. Ni kitu gani ambacho umejifunza katika kipindi hichi na una neno gani katika documentary hii?
Mimi niwe mkweli, nitasema haki na haki hii itaendelea kubaki. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mama Samia ni mwanamke wa kwanza kuwa rais katika, tuseme katika Afrika. Amefanya makubwa, yote mnayaona. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho hakijafanyika. Alianzia pale alipofariki hayati Magufuli, mama akaendelea kushika gurudumu na akafanya yale yote ambayo aliacha Magufuli na kuyamaliza kwa 90%. Mpaka dakika nyinyi wenyewe ni mashahidi. Mnaona ndege ziko nyingi, mnaona SGR imeturahisishia mambo yamekuwa marahisi sana. Mmeweza kuona kiasi gani ambavyo shule mama amepambana nazo za wanafunzi.
Shule zimekuwa nyingi, zimeongezeka, zimekuwa shule nyingi sana. Tumeweza kuona ujenzi na miradi mingi ya barabara imekuwa mingi sana. Kwa hiyo hata wafanyabiashara nikiwemo mimi mwenyewe ni moja ambao najivunia sana kwamba uwepo wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwenye uongozi wake ni mzuri na umetusaidia sisi wafanyabiashara. Let's say mimi naweza nikatoka Dar es Salaam asubuhi nikaenda kupika Shishi Food Dodoma mchana na watu wakala. Kwa hiyo sio mimi tu, hata wafanyabiashara wengine ambao wanafanya kazi wana uwezo wa kufanya routine zao na wakafanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Shilole, leo makala ya Tanzania Samia inaenda kuonyeshwa hapa, lakini matarajio yako ni yapi? Dar es Salaam inaenda kuonyeshwa namna ambavyo imependeza.
Mimi najua kwamba, yani unaniuliza swali ambalo mimi tayari najua kwamba mama amefanya kitu na najua vitu tayari vimefanyika. Kwa hiyo ninajua. Kwa hiyo nataka nikaone the script ilivyotengenezwa. So mama tunamuamini na uzuri ana watu ambao wako makini ambao wanashirikiana nao kufanya nao kazi. Kwa hiyo ninaamini nitakachoenda kukiona ndicho ambacho nilikuwa nakitamani kukiona. Wazungu wanasema I want to see what I see.
Lakini pia Shilole, ndugu yako kabisa, kijana wako Baba Levo.
Mimi nimepatie Bilevo ba mtaa fundi majumba anashinda.
Baba Levo fundi majengo.
Mchana kweupe Baba Levo atashinda, lakini nimemwambia kitu kimoja. Ukishashinda ubunge aanze kulipa sasa madeni. Maana amekula sana hela zangu jamani.
Unamdai sana?
Asio na mdai, yule ni mmoja wa watu ambao wamenufaika na mimi. Kwa hiyo mimi nafurahia na unajua Baba Levo ni mwanasiasa mzuri na anajenga hoja na anaweza kuwatetea wana Kigoma. Kwa hiyo Baba Levo wana Kigoma wasije wakafanya masiala wakapoteza karata. Ile ni karata nzuri, wanatakiwa waicheze vizuri kwa kiwango kikubwa ili Baba Levo wawasaidie wananchi wa Kigoma ili waweze kupata maendeleo. Si ndio tunaelewana eh? Yes.
Njoo tufanye interview.
Mwenyewe unaongea mwenyewe.
Ah, tunaongea.
Ngoja, unahitaji msaada wa nini sasa?
Nyinyi ni miongoni mwa wasanii ambao mmeshiriki kwenye hii documentary na tumeona kazi na mmepongezwa kwenye hilo. Kwanza tuambieni nyinyi binafsi mnajivuniaje kuhusu kazi yenu?
Ah, sasa tunajibuje wawili? Unajua ukisema nyinyi.
Anza wewe.
Ngoja. Ah, sasa mimi kama director na huyu kama host, sawa eh? Kwa atasema part zake, mimi nitasema part zangu kwa experience zao. The best thing ambayo naona sisi tunaongelea experience yetu ilikuwa vipi? Si ndio hilo swali maana yake kwa upana. Experience yetu kiukweli, kwanza tulikuwa tunajua tunaenda kufanya jambo zuri. Hiyo ni uhakika. Simaanishi kwamba tutaenda kutoa kazi nzuri. Jambo lenyewe, yani maana nzima ile kazi yenyewe tunajua ni nzuri, tunaenda kufanya jambo zuri. Sasa tunaifanyaje? Hilo ndio swali lilikuwa linakuja. Changamoto kubwa ilikuwa kwenye kukaa vipaji vingi sana vya technical. Unajua vipaji vya technical, kuna watu wa kuedit software tofauti, watu wa kushoot kamera tofauti, mtu ambaye anataka kala tofauti. Kwa vile viubishi paka mje mvimalize, kuna muda mrefu sana. Lakini katika kushoot experience kubwa ambayo sisi tumekuja kugundua, ubishi mwingi sana ambao tumeufanya katika kupanga. Tulivyoingia kwenye set, mimi naona tu kama kila mtu ni rafiki wa mtu. Yaani unaweza kadhani hata hamna anayegombana na mtu, lakini in a creative tunasema criticism. Umeshanipata? Yaani ni creative criticism. Yaani kama mnachambuana, mnakuwa creative kwenye uchambuzi. Yaani husemi tu kwa sababu unahisi una mdomo wa kuongea. Yaani kuna ile unajua unasema kitu, unatoa angalau na solution. Hivyo ndio jinsi tumefanya kazi kwenye team. Kwa sasa kwa upande wangu mimi nikiongea nakuwa very technical, lakini tukiongea kwenye kazi tu yani kawaida kwa juu ambao it's good kwa watu wamekiona kitu gani ambacho walichokiona. Nadhani experience yangu wakati tuna shoot tukikaa sasa mjini, watu wao wenyewe kabisa ambao wako pale walikuwa hawajaona huo mji katika hiyo engo ambayo sisi tumeshoot. Yani ni ajabu. Yani hata kama umepita pale, kwa experience yangu naamini tumeionyesha katika engo ambayo labda ulikuwa unaangalia Tanzania hivi, sasa hivi unaangalia hivi. Kwa ndio unyama wenyewe. Kwa hiyo tumefanya unyama. Sasa mnyama malizia.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.